Tumekuwa na maandalizi mazuri, tulikuwa na advanced team ambayo itangulia kule Tunis kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri. Kwa hiyo naamini inshallah tuna nafasi ya kurudia kile ambacho tulikifanya dhidi ya Club Africain.
Ali
Nilisikia moja kati ya wachambuzi wanasema mechi ya kwanza Yanga walishinda pengine kwa sababu waliingia na tahadhari kubwa kuliko kawaida na wakiamini kwamba timu za Tanzania zitaga historia nzuri Tunisia.
Yeah.
Mechi hii anasema Yanga wakienda kama wanajiamini asilimia 100 wanapata ushindi, inawezekana matokeo yakawa mabaya zaidi kwa sababu wanakwenda Tunisia. Kama viongozi, kama mtu ambaye katika staff, umechukua tahadhari gani labda kwa wachezaji kuelekea mchezo?
Sisi wachezaji ambao walishinda mechi dhidi ya Club Africain kwa asilimia kubwa ndio hawa ambao tunarudi nao tena pale Olympic Rades. Technical staff ambayo ilishinda mechi dhidi ya Club Africain ndio hii technical staff tunakwenda nao tena pale Tunisia. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia na tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha cha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Uwezekano wa timu ya wapinzani wanastahili kuwa wamewafuatilia ni mkubwa sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Hapana, hauwezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao. Tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi, focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Ratiba yenu ya safari imekaje tokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ali, kwenye mitandao ya kijamii
Ratiba tunaondoka saa hii saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
kuna mjadala umezuka, wanasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus ku achieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza wa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama 3 za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah na atatuona pale Tunisia. Kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule, Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Sasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa nataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tuzamuona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, leo tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama 3 au kupata alama 1. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachoomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo, sio mpaka siku ya mchezo ndio ukimbilie kutafuta tiketi. Kwa hiyo sasa hivi kama una wiki mbili ni vitu vya kawaida. Wenzetu huko Europe tiketi inauzwa msimu mzima. Mbona msemo unajiandaa na maandalizi ya mechi ya mwezi wa 5 huko mwezi wa 8. Kwa hiyo ni maandalizi ya kawaida kabisa kwenye football, na naamini sisi tuna mashabiki bora, mashabiki waelewa, watanunua tiketi mapema na watasubiri kwa hamu mchezo wa Mazembe wakijua kabisa mchezo huu wa kwanza ambao watashindwa kusafiri kwenda kule, watajikita kwenye kuiombea dua timu yao kama walivyoiombea dua tulivyokwenda kucheza na Club Africain kule Tunisia.
ALLY Kamwe, tumeona kama na mchezo wa Mazembe, manake mmeanza kuuza tiketi mapema. Neno ambalo unatakiwa kuwasihi mashabiki walichukulia kama fursa kwa wachezaji wa 12 kwenye mchezo wa Mazembe.
Mimi niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri. Unajua unaweza kana uipendi Yanga lakini unapenda mpira mzuri. Na mechi ya Yanga na TP Mazembe ni mechi ambayo kwa 100% inakugarantii kupata football nzuri. Huu mchezo kwa siku ya Jumapili tarehe 19 ndio mchezo mkubwa zaidi kwenye bara la Afrika ambao utachezwa. Hiyo Wananchi Super Sunday. Fuatilieni mtakuja kuniambia. Maana sasa watu mnafanya mijadala hamfuatilii. Ndio mchezo mkubwa zaidi siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mchezo huu niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda Tunisia. Mtakaa mbele ya televisheni zenu kupitia Azam TV, kupitia TV nyingine ambazo zitarusha mchezo huo. Mtaona namna gani mashabiki wa Tunisia wako nyuma kuisupport timu yao kwenye mchezo huo. Kile ambacho mtajifunza pale na mtajifunza pia kwenye hii michezo ya kwanza, tunaomba mje mkifanye Benjamin Mkapa. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae na tuionyeshe. Je, tusiwe tunabakia tu kwenye maneno kila siku kwamba Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi, Yanga ndio timu ambayo mashabiki wao wanapenda timu yao. Sasa twende kwenye stage ya vitendo. Benjamin Mkapa tarehe 19 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mechi ni saa 1 kamili jioni, lakini natamani kuona Mazembe wakiwa wanaingia na basi lao. Tayari Benjamin Mkapa hiyo inatetemeka. Watu wameshajaa na wako tayari kwa dakika 90 kubwa za mpira kwa bara la Afrika.
Safari njema.
Asanteni sana.